Ukamla, sawa, usibakize chochote kile.
Okay.
Ndio.
Eh bwana, nashukuru sana kwa bana, noma sana. Nimekutana na mdudu fulani, sijui samaki, sijui ni nini yani. Nakuwa kama si understand fresh. Eh bana, mambo vipi?
Sasa salama kama kawaida kabisa.
Kama kawaida. Unaitwa nani mzee wangu?
Kwa majina naitwa Patrick Pius Fulgence.
Ah, wewe ni Mtanzania wa Dar es Salaam Tanzania?
Mimi ni Mtanzania kutoka mkoa wa Kigoma.
Ah, Kigoma.
Ndio.
Kigoma. Ae Kigoma mama we.
Sawa sawa ndugu yangu.
Mambo yenu haya, mambo Kigoma yapo?
Somehow kwa upande wetu sisi kule hawa ni nadra sana.
Yeah, okay.
Tofauti na huku kwa sababu hawa mara nyingi wanapatikana kwenye maji ya chumvi.
Ah, okay.
Hasa sisi kwa upande wetu kule sio sana.
Huyu ukimwangalia anatisha, anaitwaje huyu?
Huyu kwa jina nalofahamika anaitwa samaki taa.
Ah, samaki taa.
Ndio.
Analiwa.
Analiwa na ni mzuri pia kwa ajili ya mlo.
Ah, wanapendelea sana kula akina nani?
Naam.
Maana mimi kama mimi sipendelei.
Oh. Niseme kwamba kwa sababu hivi vitu tumezaliwa tunavikuta. Kwa hiyo hata tunavyopeleka kwenye biashara huwa ni rika zote, kwa wanaume, kwa wanawake, kwa mabinti, kwa vijana. Ni mlo mzuri sana pia.
Ah, sasa mbona anamkia sasa?
Ni kweli kwa sababu nature ya huyu samaki ana mkia kama ambavyo unavyouona, na mara nyingi huu hapa mkia huwa haturuhusiwi kuondoka naye, kwa sababu huu hapa ukikamatwa nao ina maana kwamba ni sawa na nyara za serikali.
Ah, kwa hiyo mkia unafanyaje?
Au mara nyingi watu tunawacha hapa, alafu hawa ambao ni wazoefu wa cutting hawa ndio wanajua kuna watu ambao wanakuja kui collect.
Ah.
Ndio kabisa ndio.
Kwa hiyo mkia hauruhusiwi kuondoka nao.
Hapana.
Na hawa pia kwenye bahari ni nadra pia.
Hapana, wanapatikana kulingana na maeneo.
Bei zao
Almost kama huyu hapa, nimemchukua kwa shilingi 28,000.
28,000.
Ila huyu ni mdogo.
Ah, kwa hiyo kuna wakubwa zaidi hapa.
Kuna wakubwa ambao somehow size yake labda unaweza kuta labda anaweza kulingana kama hii table hii meza hii.
Ah, hii kubwa hii.
Yes, ndio. Yaani kama mkubwa kabisa.
Hatafuni watu.
Hapana.
Mdomo wake uko wapi?
Mdomo wake, can you see here? Uko chini.
Ah, okay.
Ina maana ndio huu hapa.
Ah.
Ehe. Naam, ndio.
Eh, bwana mambo ni ajabu kweli kweli bwana. Hey! Sasa anaitwaje?
Anaitwa samaki taa.
Samaki taa. Sasa na swali la kizushi. Kwanza akaunti yako inachekesha au inashinga?
Ina smile.
Ina smile.
Yes.
Inachekeshaje?
Yeah. Kama vile ambavyo tunavyo enjoy, ndivyo ambavyo ina smile nayo pia.
Ah, okay, inachekesha sana. Sasa huyu samaki kama baharini atavuliwa labda kwa mfano kama samaki taa kwa baharini atavuliwa kwa dakika 15.
Naam.
Sawa? Mmoja. Je, dagaa wakiwa 1000 kwenye ziwa watavuliwa kwa dakika ngapi?
Unajua unapouliza swali ina maana wewe tayari utakuwa umeshafanya calculation, una majibu yako. Sawa. Hebu tuache na mambo ya siasa. Lengo lako hasa ni lipi?
Lengo langu ni kwamba huyu samaki, sawa, akitaka kuliwa analiwa sana na Watanzania au na watu wa nje?
Oh. Niseme pia kwa Watanzania pia wanatumika kama kawaida.
Yeah.
Naam, ndio kabisa, ndio. Kwa sababu ni samaki ambaye niseme kwamba ni amekuwa ni samaki ambaye anatumiwa na rika zote.
Yeah, okay. Okay.
Hata kama ni wewe hapa ukimla huyu samaki huwezi kula samaki mwingine tena.
Yeah.
Huyu kwanza hana mifupa.
Hana mifupa kabisa.
Mifupa yake na asili ya kama vile yani ni milaini sana. Kwa hiyo unaweza ukamla, sawa, usibakize chochote kile.
Okay.
Ndio.
Eh, bwana nashukuru sana kwa time yako. Nashukuru sana.
Asante sana, asante.
Mtazamaji wa Ambwene Online TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka mimi naitwa Wizo Watu. Nyuma ya kamera mwanangu anaitwa Dani.